Pasina shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika Mshikemshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Hatimaye uongozi wa Simba umemtangaza Imani Kajula kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo akirithi mikoba ya Barbara Gonzalez. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema wana imani kubwa na Imani Kajula kwa sababu uzoefu wake unatosha kuiongoza Simba yenye malengo makubwa katika soka la ndani na kimataifa.
Rasmi hii leo tumemtangaza afisa mtendaji mkuu mpya wa klabu ya Simba Bwana Imani Kajula. Kwa wale wadau wa Simba Sports Club wanamfahamu Imani Kajula, na wadau wa mpira wa miguu nchini hapa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wanamfahamu who is Imani Kajula. Ni big man, ni mtu mkubwa, ni mtu mzito, ana wasifu mkubwa kwanza wa darasani, lakini vile vile ana uzoefu mkubwa kwenye ufanyaji kazi kwa mataasisi mbalimbali makubwa nchini Tanzania, lakini vile vile akishughulika katika masuala mbalimbali ya kulisaidia soka la Tanzania. Na Imani Kajula sio mgeni kwa Simba Sports Club, ameshafanya kazi na Simba Sports Club, lakini vile vile ndio mwanzilishi wa mitandao ya kijamii ambayo hii leo tunaishuhudia ikiwa iko very powerful kwenye eneo hilo. Imani Kajula ndiye ambaye alianzisha mitandao hiyo. Kwa hiyo safari hii anarejea Simba Sports Club akiwa mtendaji mkuu mpya wa Simba Sports Club, akiwa ni CEO mwenye maono makubwa, mwenye malengo makubwa. Shule yake darasani tunaamini kabisa inaweza kuja kuisaidia Simba Sports Club, lakini kama haitoshi, uzoefu wake wa kufanya kazi kwenye mataasisi mbalimbali makubwa nchini Tanzania na kwenye kuhudumu kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania, tunaamini anakuja kuisaidia Simba kufikisha malengo yake. Kwa hiyo wana Simba, hii leo tu niwaambie kwamba Imani Kajula ndiye anakwenda kuwa CEO mpya wa Simba Sports Club.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema kikosi cha timu ya Simba kipo tayari kuchuana na Coastal Union katika mchezo wa hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports utakaochezwa Jumamosi hii saa 1 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tumefanya mazoezi Jumanne, Jumatano na hii leo Alhamis. Na leo Alhamis rasmi vijana wanaingia kambini kwa ajili ya kuanza sasa maandalizi yale ya 100% kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Coastal Union. Ni kombe la shirikisho la Azam Sports, michuano ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania. Na sisi kama Simba lengo letu ni kuchukua kombe hilo, lakini hatuwezi kufanikiwa kuchukua kombe hilo kama hatutawatoa Coastal Union. Mchezo wetu wa Jumamosi ni mchezo mgumu, tunacheza na watu ambao wanafahamu namna ya kucheza knockout stage. Coastal anaweza akawa goigoi kwenye ligi, lakini when it comes kwenye mechi ya dakika 90 tu, mechi ya mtoano, Coastal anakuwa ni timu ya tofauti sana. Na hapa nawazungumzia watu ambao mwaka jana ama msimu uliopita ni wana finali wa michuano hiyo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu ngumu, tunakwenda kucheza mechi ngumu, lakini ugumu mwingine ni kwamba mwezi mmoja tu uliopita tumetoka kuwafunga Coastal mabao 3-0 nyumbani kwao. Ukishamfunga mtu maana yake ni kwamba umemwamsha, umemtia hasira, umemtia hamu na umempa maswali ya kujiuliza kwamba huyu kanifungaje. Kwa hiyo tunaamini Coast watakuja kivingine, watakuja kutaka kujiuliza kwa nini tuliwafunga nyumbani kwao, lakini kubwa kabisa wakiamini ya kwamba mechi hii ni moja, haina marudiano. Kwa hiyo ni muhimu kwa wao kushinda. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini sisi kama Simba tumejidhatiti kuona ya kwamba tunakwenda kushinda mchezo huu.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally ametamba kwamba wachezaji wao waliokuwa majeruhi pamoja na wale waliokosa mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji kwa sababu ya kadi tatu za njano wamerejea kikosini, na hiyo ni bahati mbaya kwa wagosi wa Kaya, kwani wanakutana na Simba iliyokamili kwa 100%.
Taarifa njema ama bahati nzuri kwa upande wetu wana Simba ni kwamba tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa full nondo, tumekamilika full squad. Tunakwenda kwenye mchezo huu tukimshuhudia Henock Inonga Baka akiwa amerejea kikosini. Na kwenda kwenye mchezo huu tukimshuhudia Moses Phiri amerejea kwenye timu, tukimshuhudia Peter Banda amerejea kwenye timu. Lakini vile vile wale wote waliokuwa na adhabu ya kadi tatu ya njano, adhabu zao zimekwisha. Maana Hapa tunakwenda kucheza na Coast tukiwa na Kanuti, tukiwa na Mozamir Yasin, tukiwa na Joash Onyango, tukiwa na Clatous Mwamba Chota Chama ambaye alikosekana mchezo uliopita. Kwa hiyo Coast wamekuja wakati mbaya sana, wakati ambao mnyama Simba amekamilika na bado kuna Sawadogo ameshapata ile fitness yake, lakini vile vile yuko Jean Baleke. Kwa hiyo Coast tunawakaribisha. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunawaambia tu kwamba tuna Jean Baleke, tunawaambia tu kwamba tuna Sawadogo. Hawajui, hawajawahi kuwaona, wanawaona kwa mara ya kwanza Jumamosi. Lakini vile vile vijana wetu wamerudi, wakina Firi, wakina Banda, wakina Inonga wamerejea wote. Pape Ousmane Sakho amerejea vile vile. Kwa hiyo tuko tayari na tuko timamu na tunaamini Jumamosi watu watakwenda kushuhudia boli ikitembea.
Timu ya Namungo FC imetoka sare ya goli 1-1 na Al Hilal ya Sudan kwenye mechi ya kimataifa ya kirafiki iliyochezwa leo jioni uwanja wa Azam Complex Chamazi. Goli la Namungo FC limefungwa na Ashiza Kichuya huku Al Hilal ikisawazisha kupitia kwa nyota wake Yesir Awadhi. Huu ni mchezo wa kwanza wa kirafiki wa Al Hilal ya Sudan ambayo imeweka kambi ya siku kadhaa hapa nchini. Michezo ya kirafiki iliyosalia ni dhidi ya Azam FC Januari 31 na mchezo wa mwisho utakuwa dhidi ya wenyeji wao Simba utakaochezwa Februari 5 mwaka huu na kuonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Timu ya KMC inaendelea na maandalizi ya kujiwinda na mchezo wa hatua ya 32 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo Jumamosi hii itacheza dhidi ya Copco FC uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala amesema malengo yao msimu huu ni kufika fainali ya mashindano hayo.
Kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika, KMC FC wana Kino Boys. Leo hii tunaanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wa michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambapo Kino Boys tutakuwa nyumbani tarehe 28 kwa maana ya Jumamosi ya kesho kutwa katika uwanja wa Uhuru tukiwakaribisha Popco ya kule jijini Mwanza. Niseme kwamba tunakwenda kwenye maandalizi ya leo huku tukiwa tunafahamu kwamba katika mchezo uliopita wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara tulipoteza kwa magoli 3 dhidi ya Namungo, na kwamba mchezo ule tayari tulishauacha na hivyo hivi sasa tuna focus katika mchezo huu wa michuano ya kombe la Azam Sport. Tunajua kabisa kwamba mashindano haya kwetu sisi ni muhimu kwa sababu tuna kila sababu ya kwenda kufanya vizuri ili kuweza kutimiza malengo ya michuano hii. Lengo letu la kwanza kufikia katika hatua ya fainali ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mechi zote zipo ndani ya uwezo wetu.
Mabondia ambao watapanda ulingoni usiku wa ngoma nzito Januari 28 jijini Tanga akiwemo Ibrahim Class na Ndodana Ncube kutoka Zimbabwe tayari wamewasili mkoani Tanga kwa ajili ya pambano lao, huku wakitambiana na kila mmoja akiahidi kushinda na kutoa burudani kwa mashabiki. Wakizungumza na waandishi wa habari, mabondia hao wamewataka wapenzi na mashabiki wa ngumi kujitokeza kwa wingi kushuhudia wakirushiana makonde ulingoni. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mambo yamezidi kupamba moto kuelekea usiku wa ngoma nzito tarehe 28, ambapo leo hii katika hoteli ya Tanga Beach mabondia ambao watapanda ulingoni ikiwemo Ibrahim Class na Ndodana Ncube tayari wameshawasili hapa na wamezungumza maandalizi yao kuelekea pambano hilo.
Nachoambia mpinzani wangu siwezi kuongea sana kwa sababu muda wa kuongea ushaisha, ushakuwa ni muda ni mchache sasa hivi, baki muda tu wa vitendo. Kwa hiyo kaja kupigana, kaja akajikuta jita yeye nyundo, lakini sidhani kama nyundo itaweza kanipindisha, hapana. Mimi sio msumari, mimi ni nondo ambayo inaweza kupinda kirahisi. Kwa hiyo tusubiri tarehe 28 tufanye kazi nzuri. Sija kufanya kazi mbaya, Watanzania wakanilaumu, nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nitaendelea kufanya kazi nzuri kwa sababu niko vizuri, nafanya mazoezi kwa inavyotakiwa, napata muda wa kupumzika ili kufanya kazi nzuri.
What I can say is that he has to be ready. He has to be ready for a knockout. He has to be ready for that knockout that he's talking about. Yeah, I don't know the dancing, and you will do so.
Muda wote nimecheza game karibia tatu, nilikuwa nacheza tu mradi nicheze sababu ni mpiganaji, lakini safari hii nimejiandaa kupiga, sio kupigana, kupiga. Wewe ni begi langu, sawa brother, wewe ni begi, yaani kwa kifupi ni punching bag. Nitakukanyaga mdogo mdogo mpaka nitakuua.
I talk here too much, but Saturday I'm not punish you. Okay, I'm not coming here to talking too much. What, okay?
I show you in the ring. My hand is talking in the ring, not here. Okay?
Yaani wapinzani hawanibabaishi na chochote. Na waamini mabondia wangu kutoka Tanga wote, Salimu Mtango, Mchanja Yohana, Saidi Kokombwitu na wengine wote kina Damchiga wametrain vya kutosha chini ya makocha wenye uzoefu na experience kubwa, sawa, na wana degree mpaka masters za kutosha, wako vizuri. Kwa hiyo naamini kabisa mabondia wangu wote watapata ushindi, na ushindi mnono, si wa pointi.
Tunaenda kuwaonyesha Watanzania jinsi gani ngumi zinachezwa na kutoka mabondia wangu wa Mchanja Yohana na Said Kokombwitukani.
Una imani watapata ushindi?
Watapata ushindi tena kwa KO round za mapema kabisa.
Kama hujalipia kisimbuzi chako, fanya hivyo mapema ili kushuhudia mbashara pambano hilo. Kutoka Tanga, Mariam Shedafa, Azam Sports.
Tafadhali endelea kusalia katika runinga yako, nitarejea hivi punde. Ikiwa ndo kwanza najiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Kocha wa timu ya KMKM ya Zanzibar Hemedi Suleiman maarufu Morocco amesema timu yake imejipanga vizuri kuelekea mchezo wa ligi kuu Zanzibar dhidi ya vinara wa msimamo KVZ, huku KMKM ikishika nafasi ya pili.
Of course tunajiandaa na mechi, tunajiandaa na ligi kwa ufupi. Ligi bado inaendelea, very interesting ligi, ligi ngumu this time. Lakini nafikiri kama team tuna malengo yetu, na malengo yetu tulikuwa nafikiri kutetea ubingwa wetu kama KMKM. Kwa hivyo of course sasa hivi tupo nafasi ya pili. Tunaendelea vizuri tu, japo kuna challenge chache ambazo za kawaida za kimpira, lakini nafikiri tutafanikiwa, sio? Kwa hivyo tunacheza mechi kesho kutwa, nafikiri Jumapili na KVZ, timu ambayo inaongoza ligi. Wako katika this time wako katika mwenendo mzuri nafikiri, lakini all in all na sasa tunajipanga kuhakikisha kwamba tunataka kukaa ile nafasi ya juu, sio? Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja nzuri, sio? Kwa timu zote mbili, nafikiri na watu ambao mechi ambao wanaisubiri kwa hamu. Kwa hivyo haya maandalizi ambayo unaona hapa tunajiandaa kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini tumo katika kuzitatua na nafikiri tunafanya vizuri, tuko katika nafasi ya pili, tumepishana pointi 2 na wale ambao wanaongoza ligi. That's why nasema ni mechi ambayo interest, kwa sababu tukiwafunga nafikiri tutakuwa tunaongoza ile ligi. Kwa hivyo na wao wanataka kuhakikisha kwamba wanaongoza ligi. So tunajiandaa kwa hilo.
Mchezo unaokuja tunajiandaa vizuri, maana kama mchezo uliopita tumeshinda goli 2, lakini pia kutoka kushinda, lakini bado kuna makosa. Kwa hiyo mwalimu atatufanyia makosa ambayo sehemu ambayo tulikuwa tunakosea, ili tunaweza kujiandaa na mchezo unaokuja, tujiandae vizuri. Tutahamasishana turudi mchezoni ili tuweze kufunga mara nyingi. Kama timu itakayokuja ikiwa dhaifu, tuifunge magoli mengi ili tuweze kujihakikishia kuchukua ubingwa. Muhimu ni kujiandaa vizuri bila kuangalia wao kwamba labda wanaongoza ligi. Cha msingi sisi tushinde mechi zetu. Kwa hiyo tukishinda labda ndo mahesabu yatakuja yenyewe tu.
Timu ya Mafunzo FC imesema itahakikisha inapambana na kupata alama zote tatu katika mchezo wake wa kesho wa ligi kuu Zanzibar dhidi ya Kundemba FC utakaochezwa uwanja wa Amani Zanzibar.
Kesho tuna mchezo na Kundemba majira saa 1, lakini obviously kama unavyojua timu yetu ya mafunzo haifanyi vizuri. Nadhani michezo miwili tumepoteza. Ilikuwa ni michezo migumu kwa maana tumecheza na KMKM, tumecheza na KVZ. Nadhani performance yetu ilikuwa nzuri, lakini kupata matokeo ilikuwa ni kitu ambacho tunafanya struggling. Na walimu leo ukiangalia wako kwenye training kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kurekebisha pale ambapo tunaonekana kuna mashaka, hasa obviously kwenye eneo la scoring, lakini maeneo yote ukitazama kwenye timu yetu nadhani tuko vizuri. Na
Uongozi wa klabu ya Simba umeipatia zawadi ya jezi maalum kampuni ya Azam Media ikiwa ni pongezi ya kufikisha miaka 10 ya kurusha matangazo ya vipindi mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Zawadi hiyo imewasilishwa leo ofisi za Azam Media Limited Tabata TOT Dar es Salaam na ujumbe wa Simba ukiongozwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali.
Tumekuja hapa Azam TV kwa ajili ya kuja kuleta zawadi ama kuja kuonesha appreciation yetu kwa kile ambacho Azam TV wanakipitia hivi sasa. Kwa sasa Azam TV wanaadhimisha miaka 10 ya utoaji huduma, na sisi kama Simba tukiwa wanufaika wa Azam TV, lakini vile vile tukiwa wadau namba 1 wa Azam TV, tukaona tusiliache hili lipite hivi hivi, na badala yake tuoneshe na sisi ya kwamba Tuko pamoja nao. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, kazi nzuri sana, kila mmoja anafahamu mapinduzi ambayo Azam TV wameyafanya, na sio miaka 10 ya bora liende, ni miaka 10 ya ufanisi, ubora na umaridadi wa hali ya juu. Wameugeuza mpira wetu kuwa mpira wa kibiashara. Wamewafanya wachezaji wetu kuwa wachezaji mastaa wakubwa kwa sababu wanaonekana. Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo wachezaji wetu wanavyoonekana kupitia Azam TV ndivyo watu wanawaamini na hatimaye wanaweza kupata hata madili mengine nje ya mpira wa miguu. Yote haya ni kwa sababu ya Azam TV. Na sisi kama Simba tukasema hili halipaswi kwa namna yoyote ile kupita kama hakuna kinachoendelea. Tukasema wacha twende Azam TV, twende tukaonesha kwamba tunakubali kazi yao, tunathamini mchango wao na tuko pamoja kwenye kuhakikisha kwamba wao wanatimiza malengo yao.
Kwa niaba ya management ya Azam Media Limited, mkuu wa idara ya michezo Christina Koroso ameshukuru Simba kwa kutambua mchango wa Azam Media hususan katika maendeleo ya mpira wa miguu hapa nchini.
Simba imetuonyesha sisi kama Azam Media mapenzi makubwa sana na imeonyesha kwamba sisi ni familia moja na tuko pamoja katika kujenga soka letu la Tanzania. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa niaba ya Azam Media kwa Simba Sports Club. Asanteni sana kwa zawadi hii nzuri ambayo mmetupa. Kuanzia sasa Azam Media itakuwa inaitwa jezi namba 10 kwa sababu tunasherehekea miaka yetu 10 ya kuitumikia taifa letu la Tanzania. Na pia tungependa kuwapongeza Simba Sports Club kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya kuhakikisha kwamba club Simba inazidi kuwa kubwa na kufanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania. Na pia niweze kutoa tu wito kwamba waendelee na moyo huo huo kwa mapenzi ambayo wametuonyesha sisi kama Azam Media, waendelee kulionyesha taifa lao la Tanzania.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa bonanza la michezo kwa wabunge wa Bunge la Tanzania litakalofanyika Jumamosi jijini Dodoma, ukiwa ni mwanzo wa utaratibu wa kuwa na mabonanza kabla ya kuanza kwa mikutano ya bunge.
Tunataka wabunge na watumishi wa bunge wawe na afya wanapofanya kazi ya uwakilishi, kwa maana ya wabunge wawe na afya bora, lakini pia wafanyakazi wa bunge wanapofanya kazi kama watumishi wa bunge nao wawe na afya bora. Na sote tunafahamu mazoezi husaidia sana kwenye kupunguza magonjwa yale ambayo hayaambukizi, na ninyi mnafahamu takwimu nchini kwetu zinazidi kuongezeka. Sasa tunatamani sisi kama wawakilishi wa wananchi tuwe ni mfano wa namna ya kuyapiga vita magonjwa hayo ambayo kimsingi yanaepukika kama tukifanya mazoezi. Kwa hiyo tunafanya haya mazoezi kwa ajili ya hilo pia, kwa ajili ya kujiweka katika hiyo hali ya kiafya ili kuipunguzia pia serikali matumizi ya pesa kwenye kutibu.
Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba anayetetea nafasi yake Murtaza Mangungu amesema endapo atapata ridhaa ya kuendelea kuiongoza timu hiyo atahakikisha anaboresha na kuimarisha maslahi ya timu hususan sekta ya uchumi.
Mazoezi yanafanyika.
Tutaendelea kuimarisha na kuboresha timu yetu, kwa maana kwamba biashara kubwa ya Simba ni mpira, na ndiyo jambo ambalo sote hapa tunakubali kupoteza muda, nguvu, wakati wetu na mali zetu kwa ajili ya kujitolea kwa Simba. Hakuna hata mmoja anayetegemea kupata mapato kutokana na Simba zaidi ya kuwa ule ushabiki wake na mapenzi yake kwa timu. Ninawashukuru sana kwa hilo, mmeiunga mkono timu yenu kwa kipindi chote ambacho sisi tuliingia kwenye bodi 2018 mpaka sasa ambapo muda umekwisha. Kwa niaba ya wenzangu tunawashukuru wapenzi wote, mashabiki wote na wanachama wote.
Malengo yangu zaidi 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 ni kuwekeza katika football ya watoto, yani vijana under 20, under 17, kuhakikisha tunapata watoto wa kutusaidia baadaye na vile vile kufanya biashara katika watoto hao.
Tarehe 29 itakapofika, kama mmeridhia yale niliyofanya kwa muda wa miaka 20, mnipe kura zenu. Lakini pia kwa kuwa muda ni mdogo, mniwezeshe muwe mabalozi wangu wa kuniwezesha kwenda kunitangaza.
Mwisho wa Mshikemshike Viwanjani, mimi ni Akida Kilango na kutakia uwe na usiku mwema.